Kwa umma. Maamuzi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusu rufaa 8 za wagombea wa udiwani kwa ajili ya uchaguzi mdogo wa tarehe 16 Septemba 2018. Kwa kuzingatia kifungu cha 44 sehemu ya 5 cha sheria za uchaguzi wa serikali za mitaa sura 292 kikisoma pamoja na kanuni zake, kanuni ya 28 sehemu ya kwanza za mwaka 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilipokea rufaa 8 kutoka kwa wagombea wa udiwani katika kata za Sisimba, Maanga, Msaranga na Iwambi katika halmashauri ya jiji la Mbeya, kata ya Nkuyu katika halmashauri ya wilaya ya Kyela mkoani Mbeya, kata ya Kizota katika halmashauri ya jiji la Dodoma na kata ya Mwanhuzi katika halmashauri ya wilaya ya Meatu iliyopo mkoani Simiyu. Kwa kuzingatia matakwa ya kanuni ya 29 sehemu ya 3, ya 4 na ya 5 ya kanuni za serikali za mitaa za mwaka 2015, tume ilipokea, kujadili na kufanya maamuzi katika rufaa hizo zote 8 zilizowasilishwa mbele yake. Kati ya hizo, rufaa 2 zilikuwa zikipinga kuondolewa kwa wagombea kutokana na sababu mbalimbali na rufaa 8 zilikuwa zikipinga wagombea walioteuliwa. Tume imeamua kuwa wagombea 7 waendelee kugombea nafasi hizo za udiwani katika halmashauri zao, na rufaa moja iliamuliwa kwamba mgombea aenguliwe kutokana na sababu ambazo tume imeziona. Mgombea ambaye ameenguliwa anatokea katika kata ya Sisimba katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Kuhusu taarifa hizi ni kwamba zimeshatumwa kwa wakurugenzi au wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo yanayohusika ili ziweze kuwafikia vizuri wale ambao ni walengwa wa rufaa hizo. Lakini sasa kwa taarifa hii sasa tume inaviomba vyama vya siasa na inaviagiza na kuvikumbusha kufata maadili yale ya uchaguzi ya mwaka 2015 ya rais, wa bunge na wadiwani, kama ambavyo wamekubaliana pamoja na serikali ili kuwepo kwa amani wakati wa kampeni na hata siku ya uchaguzi yenyewe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.